Hujambo na karibu tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Mimi ni Adam Hussein. Iran yawanyonga magaidi wengine kwa kuhusika na vita dhidi ya taifa hilo. Iran imetekeleza hukumu ya kifo dhidi ya wanachama wawili wa kikundi cha kigaidi cha MKO waliopatikana na hatia ya uasi wa kivita na kuendesha vita dhidi ya taifa hilo. Kwa mujibu wa taarifa idara ya mahakama ya Iran, hukumu hiyo imetekelezwa siku ya Jumapili asubuhi baada ya mahakama ya juu kuthibitisha adhabu ya kifo dhidi ya Mehdi Hassan na Behruz Ehsami Eslamiloo. Wawili hao walikuwa wakitengeneza vifaa vya kurusha makombora na vilipuzi vya kienyeji katika nyumba ya siri jijini Teheran. Walirusha makombora kuelekea kwa raia, majengo ya huduma za umma, taasisi za elimu na mashirika misaada, huku akifanya kampeni za propaganda na vitisho kwa niaba ya MKO. Aidha, wameharibu mali za umma kwa lengo la kuvuruga usalama wa taifa, kukusanya taarifa za kiintelijensia, kurekodi matukio ya kigaidi na kutuma data kwa vinara wa MKO ili isambazwe kupitia mitandao ya habari ya kikundi hicho. Wakati wa kukamatwa kwao, mamlaka za Iran zilipata silaha, risasi, vifaa vya kutengeneza makombora na vifaa vya kubadilisha sura. Ehsan Eslamiloo alikamatwa na vikosi vya Iran alipokuwa akijaribu kutoroka kupita mpaka wa nchi kavu kuelekea Uturuki. Kikundi cha MKO kina rekodi mbaya ya mashambulizi ya kigaidi dhidi ya raia na maafisa wa Iran, kikihusishwa na vifo vya takribani watu 12,000 tangu ushindi wa mapinduzi ya Kiislamu ya mwaka 1979. Wanachama wake walifadhiliwa na rais wa zamani wa Iraq Saddam Hussein wakati wa vita vya Iraq dhidi ya Iran miaka 1980 hadi 1988. Kwa sasa wanachama wa MKO wanaishi Albania na wanaruhusiwa kufanya shughuli zao kwa uhuru kutoka nchini Marekani, Ulaya pamoja na Israel. Mahakama ya jinai ya juu nchini Iran hivi karibuni imefanya vikao 35 vya kusikiliza kesi dhidi ya wanachama hao wa MKO pamoja na wale wa Mossad kutoka Israel, na inatarajiwa kuendelea na vikao zaidi kwa ajili ya kutoa hukumu juu ya ugaidi ambao umefanywa na watu hao. Mtazamaji wa The World News, endelea kutufuatilia na usisahau kulike, usisahau kucomment, kadhalika na kusubscribe channel yetu hii. Utakuwa ukipata habari hizi kwa mapana kupitia The World News. Naitwa Adam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote, endelea kutufuatilia ili uweze kupata habari hizi kwa mapana.